Baada ya kufanikiwa kuingia nusu fainali, hapo sio mwisho wetu Simba Sports Club. Tunasema hatuishii hapa, kwa maana kwamba tunatoka kutoka hatua ya nusu fainali tunakwenda mpaka fainali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wale wote ambao wamesharidhika na hatua ya nusu fainali, ya kwamba tulihitaji hatua hii na tumeipata hatua hii, sasa turidhike. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba sisi hatuishii hapa, tunatoka hatua hii tunakwenda fainali, na mwaka huu malengo yetu ni kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani. Kikosi cha Simba kinataraji kuwasili kesho Jumatano. Tutaondoka Dar es Salaam saa 3 na kufika hapa majira ya saa 5, na tutakuwa hapa kuanzia hiyo kesho Jumatano mpaka siku ya mchezo wetu. Tumeamua kuja kuweka kambi yetu hapa hapa kujiandaa na kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Tulionelea tuje hapa mapema ili wachezaji waanze kabisa kuzoea kila kitu kinachohusiana na Zanzibar, ili ikifika siku ya mchezo wachezaji wawe familia kabisa na mazingira ambayo tunakwenda kukutana nayo siku ya tarehe 20. Mchezo wetu wa Jumapili, viingilio vya mchezo huo. Kwanza niseme uwanja wa Amani, baada ya kujiridhisha na kuwasiliana na mamlaka husika, zimetuthibitishia kwamba uwanja unaingiza mashabiki 15,885. Hivyo tunapaswa kuujaza uwanja huu bila siti yeyote kubaki. Ingekuwa inaruhusiwa kila siti moja tungekaa watu wawili, ili walau tupate watu 30,000 hivi tuweze kufanana na mandhari ya Benjamin Mkapa. Lakini uwanja unaingiza watu 15,885. Ndizo tiketi ambazo zitaanza kuuzwa kuanzia hii leo. Viingilio VIPA itakuwa ni shilingi 40,000. Tunaposema VIPA, unapoingia uwanja wa Amani, kwa wale wenyeji uwanja wa Amani, hapa VVIP wanapokaa wakubwa wa nchi na wageni waalikwa, ili shavu la kushoto na kulia hapa ndiyo VIPA, pale ni shilingi 40,000 kwa kichwa. VIPB Urusi ni shilingi 20,000. Mzunguko ni shilingi 10,000. Na tiketi zitauzwa kwa mtindo wa N-card.